Asante.
Amina, asante. Saumu imebaki pia.
Umebaki mfuko mkubwa mmoja, mafuta alafu matano.
Mafuta matano. Kawape hao watoto sasa. Kimoja cha mzee hiki
Bangala.
Ile pale. Alafu
Daktari tumpelekee sukari tu. Basi tuende.
Umebaki mfuko mkubwa.
Asanteni jamani, asante. Nashukuru. Asante.
Watu wa Mungu. Amina. Za uzima. Amina. Tulikuwa kwenye kuwaona wagonjwa kule. Sasa kuna hiki kilichobaki kidogo sana, lakini niombe mkipokee kwa wale nitakaowapa. Amina. Sio kwamba nyumbani havipo, lakini tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Amina. Ujisikie amani, ukipokee. Wewe unatarajia kupata mtoto? Haya, malezi mema ya nyumba yako. Eh? Au wa nilikuwa nimemsahau, si ni msukuma mwenzangu ndio maana nimemsahau. Mwenye mtoto mwingine huyo. Okay. Ako huyu ndio mimba ya kwanza. Mungu akubariki kuja kupokea. Haya ni mapacha. Amina. Wengine tuombe kwa pamoja. Mungu awatetee katika safari zenu mlizonazo. Amina. Mungu wetu na Baba mwema mtakatifu, tunalinua jina lako kwa ajili ya kina mama hawa. Tazama Bwana, umewapa agano na patano la kuwa na ujauzito. E Bwana majeshi, Bwana wako tayari kubeba kusudi lako kwa miezi 9 ili Bwana uwatokee. Baba, ndani ya safari hii ziko changamoto, wakati mwingine wataamka miili yao ina changamoto ya kuugua, lakini wewe Bwana utawatetea na kuwavusha. Majira yatakapofika Bwana utawatokea. Tunakataa roho za magonjwa, tunakataa roho za kila aina. Kama kuna mkono wa adui, nguvu za wachawi na washirikina, roho ya kuharibu mimba, tunazivunja kwa jina la Yesu. Kila aliye na ujauzito lazima atajifungua kwa damu ya mwana kondoo. Watashindana nao, lakini hawatashinda. Bwana katikati yao kapenye, katikati ya maadui Bwana uwaibishe maadui. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kuzaa salama katika jina la Yesu na kulea mimba salama kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Na ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Amina. Asante.